Siku ya leo kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kimeweza kuamka na taarifa ambayo sio nzuri kutokana kwamba mwanadada ambaye ameweza kukitumikia vizuri kiwanda cha muziki wa Bongo Flava si mwingine ni Maunda Zahir Zorro, moja kati ya watu ambao wana heshima kubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ameweza kupoteza uhai wake. Maunda Zorro amepoteza uhai akiwa na takribani miaka 36 kutokana kwamba Maunda alizaliwa siku ya tarehe 11 ya Februari ya mwaka 1986, lakini umauti umemkuta siku ya tarehe 14 ya April ya mwaka 2022. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, tunaweza kutoa pole, tunapenda kutoa pole kwa familia nzima ya baba mzazi wa marehemu Maunda Zahir Zorro, mkongwe wa muziki Mheshimiwa Zahir Zorro. Lakini pia tunapenda kutoa pole kwa kaka wa damu kabisa wa marehemu Maunda Zahir Zorro ambaye anafahamika kama Banana Zorro kwa msiba huu mkubwa ambao umeweza kupata familia ya Mheshimiwa Zahir Zorro. Baada ya msiba huo kuwa umetokea, msiba ambao umetokea wakati ambao inadaiwa Maunda enzi za uhai wake kabla ya msiba alikuwa anatokea kwenye msiba wa aliyekuwa ni rafiki yake akiwa anaendesha gari aina ya Vitz yenye namba za usajili T 993 BBE iliweza kugongana na gari kubwa ya mchanga ambayo iliweza kusababisha umauti wake. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, taarifa hizo kwa awali zilithibitishwa na kaka wa marehemu Maunda Zorro ambaye wengi wanamfahamu kama Banana Zorro, ambapo kwa mujibu wa Millard Ayo alisema, nimezipata hizo taarifa, ndio naelekea hospitali ya Kigamboni. Taarifa ni za kweli, tulikuwepo kwenye msiba jioni ya leo wa rafiki yetu mwingine wa karibu. Nilikuwa naye Maunda hadi jioni ya saa 11 hadi saa 12 nikarudi nyumbani kulala, maana msiba ulikuwa Kigamboni na yeye anakaa tu Ngoma. Kwa taarifa zaidi nitawapa nikifika msibani. Sasa hiyo ni taarifa ambayo aliitoa mwanamuziki Banana Zorro ambaye ni kaka wa damu wa marehemu Maunda Zorro. Lakini baadaye baba mzazi wa Maunda Zorro, Mzee Zahir Zorro, alipigiwa simu kuweza kuthibitisha taarifa hizo, ambapo alisema kwamba taarifa hizo ameziona mtandaoni, ana taarifa rasmi, na akasema huenda ndio kitu ambacho kilikuwa kinamfanya yeye aweze kukosa usingizi. Taarifa za awali zinadai kwamba Maunda Zorro ameacha watoto watatu. Kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba mastaa wengi wa muziki wa Bongo Flava wameweza kuguswa kwa namna yao kuhusiana na msiba huu. Mtu mzima Rajabu Abdulkahala ameposti posta kupitia katika Insta story ambayo inaonyesha kwamba Maunda Zorro amefariki na akaandika RIP sister. Lakini ni mastaa wengi ambaye sijamuona, labda ni Diamond Platnumz, lakini mwanadada Kajala Frida pia Kajala Masanja ni moja kati ya watu ambao wamepita kwenye ukurasa wao na kuweza kuposti post ambayo inaonyesha kwamba Maunda amefariki, na akasindikiza na baadhi ya maneno ambayo ni ya uchungu kweli kweli. Ameandika hivi: pumzika kwa amani mdogo wangu, kazi ya Mungu haina makosa, poleni sana familia ya Banana Zorro. Huku posta hiyo ikiwa inaonyesha kwamba Maunda alizaliwa siku ya tarehe 11 ya Februari ya mwaka 1986 na umauti umemkuta siku ya tarehe 14 ya Aprili ya mwaka 2022. Na mastaa wengi wameweza kushare hisia zao juu ya kifo cha aliyekuwa mwanamuziki mkongwe Maunda Zahir Zorro. Mwanamuziki Beka Flavour ambaye alimeguka kutoka kwenye kundi la Yamoto Band amepita kwenye ukurasa wake na kuandika hila ila wa hila ila la June, kapumzika kwa amani Maunda Zorro, mbele yako nyuma yetu, afa ameweka emoji za kushukuru. Lakini Official Shetta, moja kati ya watu ambao tuliwafahamu kupitia kundi la muziki la Dastamina, amepita Na kuandika sote njia yetu ni moja, inshallah Mungu atupe mwisho mwema. Lakini Binamu Bananga kapita pale na kusema pole, akawa ametag Banana Zorro akasema pole kaka, nyuma yake mbele yetu. Lakini Maimartha Jesse kasema RIP Maunda Zorro, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zote na kuishi siku zake za kuishi ni chache sana, na siku hizo zimejaa shida na mateso. Pumzika salama Maunda jamani, tumeongea juzi tu hapa kama mtag Banana Zorro. Chege Chigunda kasema RIP Sister Maunda. Lakini Angela pia kaposti picha ya marehemu Maunda Zorro na kuandika RIP. Jinako Walawala, moja kati yetu ambao wanaunda kundi la Weusi, akiwepo yeye Nikki wa Pili pamoja na Joh Makini. Kapita kwenye ukurasa wa Instagram na kusema poleni sana kwa msiba, pole sana my brother Banana Zorro, Mwenyezi Mungu awape nguvu. Lakini Rayvanny kapita kwenye ukurasa wake wa Instagram kaposti picha ya marehemu Maunda Zorro kaandika MAP. Hao ndio mastaa ambao wamebahatika kuchangia hisia zao juu ya kifo cha aliyekuwa mwanamuziki mkongwe hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, si mwingine ni mtu mzima Maunda Zorro. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, nachukua nafasi hii kuweza kutoa pole kwa familia ya Maunda Zorro, kwa maana ya mzazi wake Mheshimiwa Zahir Zorro pamoja na kakake wa damu ambaye tunamfahamu kama Banana Zahir Zorro, kutokana na msiba huu mkubwa ambao umeweza kumkuta. Lakini pia tunapenda kutoa pole kwa kiwanda kizima cha muziki wa Bongo Flava, kwa maana ya wasanii, wadau pamoja na watu wote ambao wanahusika moja kwa moja katika kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava, kutokana na kuweza kumpoteza nguli na mwanadada ambaye amekitumikia vyema kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you. Kama utakuwa na maoni yako, utanidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukiona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media, na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. By the way, shout out kwa wanetu kutokea pande tofauti ambao mmekuwa mkishow love kwenye comment section. Tuna appreciate the way ambavyo mnakuwa mna show love. Sisi natufaa tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. I got no more words na sign out. Boom shakala.